Niondoke niende wapi? Na kwa nini niondoke?
Hivi unajua siku zote unanichanganya sana, kila kitu nitakachokiongea mimi wewe unataka sababu. Nitashindwa kukulinda. Juzi tu hapo umempokeza rafiki yako Suze. Juzi tu umeanza kunililia mimi kwa kifo cha Suze. Nitashindwa kukulinda. Ondoka mbali na hapa mke wangu.
Yaani nashindwa hata kukuelewa kama unavyosema nikuelewe. Unashindwa kunilinda mimi. Kwa yaani kivipi unashindwa kunilinda mimi? Kuna nini?
Mimi ni nani yako?
Mume wangu.
Basi napaswa unisikilize. Nisikilize kwa hichi ninachokwambia. Please nakuomba. Ondoka mbali na hapa.
Siondoki.
Unasemaje?
Siondoki. Yaani hilo wazo la mimi kuondoka futa. Unataka niondoke hapa wote wanawake zako? Siondoki. Tutabanana hapa hapa. We! Jino moja, sing'oki hapa.
Kwa hiyo wewe kila siku utakuwa na mawazo hayo ya kipuzi. Kila siku utakuwa unawaza tu kwamba mimi, wanawake, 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 hivyo tu. Angalia na maisha yako. Nitashindwa kujilinda mimi pamoja na wewe. Sawa? Ondoka mbali na hapa.
Mume wangu mimi hapa siondoki.
Serious.
Siondoki. Utaondoka wewe utaniacha mimi, siondoki. Mimi najua kuolewa tu, sijui kuachika.
Kitakachotokea, kitakachokukuta. Mimi namfahamu huyo ni mwendawazimu. Shauri yako.
Siondoki. Hivi mwanaume mzima kweli wewe? Unajielewa kweli wewe? Au una matatizo ya ubongo? Hivi mara ngapi nikwambia kama sikutaki na sikuhitaji? Naomba ulielewe kama nakuchukia.
Zuena, unataka niongee mara ngapi kwamba nakupenda? Unataka nizungumze na nini kwamba nakupenda? Au unataka Tanzania nzima niambie kwamba nampenda Zuena? Nampenda Zuena. Ah, hizo ni hisia za moyo wangu kwamba nakupenda kweli. Naomba uelewe basi.
Wewe unajipa tabu. Mbona unajisumbua wewe? Yaani nimekuwa sasa sina amani, nakupita upo, nakupita upo. Unataka nini? Unataka roho yangu? Sikupendi na nina mume wangu, nampenda. Na wewe unalijua kama nina mume. Unajua kama nimewaiwa?
Nampenda mmeo. Sasa kuna kitu nataka nikwambie kuhusu huyo mumeo unamuona wewe kipenzi cha moyo wako, lakini hujui mangapi anayekuzunguruka nyuma. Labda usilijua. Nina siri nzito ambayo wewe rafiki yangu, ambaye wewe ni mume wangu, ambaye unaifanya unampenda sana. Nisikilize kwa makini. Ukitaka kulijua hili, nitafute.
Nisikilize wewe, mpumbavu wa akili. Siwezi nikanyanyua mgongo kutafuta wewe. Siri gani uliokuwa nayo ya mume wangu? Mimi nalala naye, naamka naye. Mimi ndo najua siri za mume wangu na sio wewe.
Mimi rafiki yangu kabla ya kuoa wewe, na mimi ndiye naijua siri zake zote, na siri zake zote ziko hapa. Lakini nitapokuambia nitakuwa nimekusaidia sana katika maisha yako, na jambo hilo litakuwa muhimu na utajisikia faraja na utanishukuru kwa nini umeniambia.
Yaani sasa umekosa cha kuongea. Baada ile nakupenda nakupenda, sasa hivi umeingia sasa kuniingiza kwenye maisha yangu halisi. Kaka, chunga sana ulimi wako.
Nisikilize, cha kukusaidia, naomba unitafute, njoo nyumbani, nitakwambia kitu ambacho kitakusaidia.